Naitwa Husna Juma, napatikana hapa jiji la Dodoma. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo ninayejitegemea hapa jiji la Dodoma, na mimi nashughulika na biashara ya kuuza uji pamoja na chai. Kilichonifanya nikajiingiza katika biashara hii ni changamoto kwanza za maisha, na nilipenda kwanza kujiajiri mimi mwenyewe. Kama mimi mwanamke nilipenda kujiajiri. Kwa hiyo nawasihi vijana, wasichana wenzangu, wanawake wenzangu, tusikae nyumbani. Fursa ziko nyingi kwa Dodoma kwa sasa hivi. Kwanza jiji limekuwa kubwa, kwa hiyo kuna fursa nyingi sana, maofisi yako mengi, wingi wa watu. Kwa hiyo ningewaomba kwa kweli wajichanganye, watumie fursa hii iliyopo Dodoma waweze kujikwamua kimaisha. Changamoto ziko nyingi. Kwanza unaweza ukamcheleweshea mteja akachukia na asinywe hapo hapo. Changamoto ya kwanza. Ya pili, utani mwingi sana kwenye hii biashara. Kwa hiyo kuna wengine wanakutania kiasi kwamba kama una roho nyepesi huwezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo inatakiwa tu kuwa jasiri na uvumilivu. Vijana wengi kwa sasa hivi wanachagua kazi. Kwanza wengi wananishangaa mimi kama binti kuuza uji au kuuza chai. Mimi nawasihi kwamba hela iko kwa njia yoyote ile, mradi unajikwamua kimaisha. Kwa hiyo wasichague kazi. Kazi ziko nyingi, wasichague kazi. Pili, naomba wajitokeze kwanza kwa wingi kwenye hiyo siku wanawake. Pili, watumie fursa iliyopo Dodoma kwa wanawake, kwa sababu Dodoma sasa hivi kuna fursa nyingi sana. Tusilale wanawake, tujikwamue kimaisha, tusiwe tegemezi. Na vijana wengi wajitokeze, wasione aibu kufanya kazi. Kazi yoyote ile wasione kufanya, yani wasione aibu kufanya kazi.
Mimi naitwa Magdalena Bahaye. Nimekuja kunywa uji hapa, nimevutiwa na huyu binti. Kwanza ni msafi, vifaa vyake ni visafi, yeye mwenyewe ni msafi, alafu ana kauli nzuri ya kibiashara. Kwa hiyo hiyo imechangia kunivutia nije kunywa uji wake kwa sababu ni mkarimu. Anaonekana ni mtu ambaye ana nia na kujishughulisha, ana nia na kazi na anapenda kazi yake na anajali kazi yake. Ndivyo hivyo inatakiwa mabinti wengi wasipende kuchukua mategemezi, wasipende kuzurura kwamba akitembea, akienda huku, akienda huku anaweza akapata hela. Ni kujiajiri kama jinsi huyu binti alivyojiajiri. Mimi nawaomba vijana, wasichana, kuna ajira nyingi na kuna fursa nyingi kama alivyoongea yeye mwenyewe.
Ngoja ujaza au?
Kuna mikopo ya vijana hapo manispaa ipo, wanaunda vikundi, wanapata hela ya kutosha kuanzisha biashara mbalimbali, hata ufugaji, mambo mengine mengi. Ona huyu hapa anapenda kujishughulisha, tofauti na wengine ni wavivu. Mtu mwingine kukaa hadharani hapa mbele za watu kuuza uji anajisikia aibu, kwa sababu yeye ni msichana mdogo, kwa anaona iweje mimi nikae hapa niuze uji barabarani watu wananiona. Anaona kama yeye hadhi yake hailingani. Lakini huyu amejitoa, hajaangalia hilo. Kwa hiyo na wao pia waige mfano.